I just miss that girl. Wa nikaweza muona. Wallahi naweza furahi sana. Ambe wa Kathmaya, she was my best. Toka naambianga mimi leleje kwa napenda Kathy. Ni imagine hajamuona. Yeah, so I miss her, Kathy.
Yeah guys, welcome back to my channel. My name is Nimimi na vile mnajua mazee tunafuatilia true story, true life story, lifestyle venye wase wanaishi. And leo mazee mnajua hii show yetu inaitwa Mpate. Mpate is all about wale watu ambao walipotea kwa life and you never know. Na unajua watu wangekuwa kwa hii life yenye unaishi saa hii ingekuwa vibe vibaya sana. So leo nimekutana hapa na mrembo mazee, nataka tuongee naye tujue ni nani ana miss na anataka mpate. Hai sasa, Unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Veronica Baraza.
Wow. So Vero, umesema kwamba kuna mtu ambaye una miss na unatamani sana kupatana naye.
Yeah. She was my favorite friend. Anaitwa Kathmaya. Tulijuana nikiwanga nafanyanga wallets hapa Utawala, kapa Next Kinka. I was a waitress but nilikuwa nafanya kwa sekta ya kitchen na kulikuwa na sekta ya drinks.
Okay.
So Kathmaya alikuwanga kwa sekta ya drinks, mimi nilikuwa kwa sekta ya kitchen. Actually mimi ndo nilimuinvitingi, nilimkaribisha day one vile alikujanga wallets. Nilienda hapo nikamsalimia, mambo poa, na kamrembo. Ah, tukavibe tu. So tulikuwanga mabeshti na tukujua kama hii beshti yetu italast sana, unaona, juu ni ile ya kupatana tu hapo nini apparently. So after there nini, Kathma akavutwa kazi juu ya kudance na msee, as in kudance na macoworkers wenzake, na wale walikuwanga strict sana.
Okay.
But me on the other side sikuwa nimalikuwa na wallets, ilikuwa ni iko tu like we rent the place, unaona. Hiyo Boaz inaitwa kitchen, inaitwa Boaz, but tunalipa wallet, so singeweza kufutwa, unaona.
Okay, yeah.
So the moment nilisikia amefutwa iliniuma, mi naye nikahepa, unaona, nikaacha job yake.
Ukaacha job.
Na niliacha job hata iko kaa ni like 2 weeks ikafungwa, kitchen ikafungwa juu walishindwa kulipa wallets.
Okay.
Wallets wakafunga hiyo nini, hiyo kitchen. So nikatoka nikamtrace, Kathy uko? Akaambia mimi niko hapa TRM, nimekuja kwa boy wangu. Alafu nikaenda huko TRM, mimi nilikuwa na crush anaitwa Devi.
Okay.
Alikuwa anauzanga shisha wallets that alitokanga aliendanga home. Kwa watu wawili wanauza shisha, Devi na Moha Maktal. Yeah. So ako hapo na wanastay pamoja DJ na Devi. DJ Brigi ndio mkubwa wa ma DJ huko wallets wa shisha, unaona, yeye anadili na hiyo sekta. So nikasema sasa acha nikutrace, but sita kutrace juu yako. Wewe ndio utakuwa nini example ya nakuja hapo juu yako, but nakuja kuona Devi.
Ukweli.
Ah. So nikafanya juu chini, imagine alikaa the whole day akiningojea. Kazi nilimwambia kazi hujaeba hata kulala juu ukilala mimi sijui huko.
Ukweli.
Sijui, najua tu TRM but sijui. Kasema saa vi nakungojea. Alifika hivyo nikamwambia nimefika TRM. Akakuja hata hakuwa ameniona, alikuwanga short sighted na hakuwa amevaa nini. Ilikimbia ni aje shangu ni anakuja kwa alimuhug. Tukaingia hapo tukakaa. So like Kathy was my bestie. Tulikuwa tuna nini? Kwa tunafanyanga vitu zetu pamoja, tukienda hivyo uchi tunaenda wote, tukitumwa tunaenda wote. Unaona, so after that nirudi Utawala, yakarudi pia Utawala juu anastay hapa Shooters. Kumbe alikuwa pregnant. Kwa pregnant na DJ na kwa amejua.
Okay.
By the time anajua ilikuwa like 3 weeks after ashakuwa pregnant. Aliona signs anyeshi, ako msick. Wazazi wake akamuuliza uko na mimba? Akasema hapana. But alikuwa amenipigia mavi, niko na mimba na nimeshindwa kuambia wazazi wangu. Juu I'm still under their care, unaona? But mi hapa nilikuwa na staying peke yangu, wazazi wanakaa tu hapa around, but nimekaa peke yangu juu najua mambo na kole.
Unakaa peke yako.
Ah, nimezoea mambo ya kuishi tu peke yangu, sio siwezekana na wazazi taleta. Tutakosana tu bure.
Ukweli. Ya.
So nikaambia Kathy, mbona usikuje kwangu tukae naje, niko peke yangu, si ati niko na boy. At that time sikuwa napata boy. Nilikuwa na crush tu Devi but haikuwork.
Pole.
Anyway, ni saa so nini hivyo tu simu yake ikapotea. But thanks God nilikuwa najuanga kwao, unaona? Nilikuwa na namba za zao. So kuwapigia nikauliza, Kathy yako? Ambia Kathy alitoka, alienda. Nikajaribu kutafuta namba yake akanipatia but haiendi through. Imagine nimekaa like the last time nilikuwa na Kathy it was on April, but I feel as if it's a whole year. I miss that fucking girl. Paka nini my boyfriend anakuja Shakur.
Namwambianga tu kuhusu Kathy, natamani kumuona. Ambia wa Kathy Maya, she was my best. Toka naambianga mimi leleje kwa napenda Kathy. Ni imagine hajamuona. Yeah, so I miss her, Kathy.
Wow.
Leo nasikia sijui ako Mombasa, kwa ni Mombasa. But I really miss her. Natamani tu nipate namba yenye ina go through. Unaona?
Unaweza ongea na yeye.
At least nijue tu pali yako, hali yake, mtoi akoje, unajua?
Ukweli. Yeah.
Yeah, so that's the thing.
Wow. So kama Kathy, like venye umesema, nyinyi ni watu mmekuwa pamoja na mmefanya vitu mingi sana pamoja na yeye. Ni nini special sana yenye unakumbuka about Kathy?
Yeah, there's this day alikuwa drunk na tulikuanga bado tu hapo tu wallets. So like alikuwa drunk vizuri sana ile nini, pia mimi nilikuwa drunk. So like tukamake hapo scenario lingine bigi. Wallets. Ah, tufana tukakuwa machizi liaje. Then after hiyo drunkenness ndio the following day was my birthday party, unaona? Ilifanyia hapo wallets, ilikuwa saa 7, sache mzinga ziletwe, keki iletwe, tulichafuana na ilikuwa recorded. Ai, it was fun. As in, tulifanya kitu yenye wale sijaiona. Tulilewa, tukadance, tukakunywa, tukakula keki, tukapakana. Ai, it was, alafu to make it the best thing ilikuwa recorded.
Wow. So uko tu na memories tu, haujui alienda wapi.
Eh, Akala sijui alienda wapi. Like I just missed that girl. Wa nikaweza muona. Wallahi naweza furahi sana.
Sawa, wacha tuseme Kathy ataona hii video.
Hope so.
Ya, na atake tu, yani atake meet na yeye ama ni DM aseme kwamba mnaweza nini mpatane na yeye. Utakubali utupatie namba yako maybe kama atataka and then tumpatie?
Yeah, of course.
Hebu mwambie one last thing hapo afeel vizuri like a friend.
Kathy, wherever you are, just know that here Veronica Baraza misses you a lot. Na zile time tulikuanga tunaongea, tunabanja, tunaongea, huyu tufanyaje? Ah, ah, huyu simpende. Like tulikuanga tuna choose, ah, huyu si wako, huyu ni wako, huyu si wako, huyu si wako. Like I just want you to know that I miss you and also my boyfriend hata kama hakujui but pia anasema hi, like nimemwambia a lot of things kukuhusu, just miss you baby girl. Mwah. All the kisses and love goes to you.
Wow. Thanks sana, thanks sana Vero. And let me hope Kathy atapata hii story and sure, kusema ukweli kama tutapost everywhere and Kathy atapata and akini DM mimi nitamconnect na wewe then tupate, si ndio? Hii show inaitwa Mpate and I'm very sure utapata Kathy. Si ndio?
Amen.
Thanks sana for watching guys. Keep watching, keep supporting. Tunatafuta Kathy leo. Kathy mali huko.
Lazima upatikane.
Lazima upatikane. Baby girl hapa anakupenda vibaya sana. Hadi mimi nimefeel ningekuwa na beshte kama huyo kwa life.
By fire, by force.